Hii ni Dizzim Online, karibu sana. Mimi naitwa Frederick Bundala aka Skywalker. Hii inaitwa HojaMezani. Tunaweka hoja ambayo inatokea katika industry yetu ya Tanzania, then tunakuwa na jopo hapa tunaizungumzia. Na wanajopo nipo na Sasha ambaye yuko Dizzim Online, niko na Dini pia tuko naye Dizzim Online, niko na D Mike ambaye tuko naye hapa. Lakini vile vile nipo na DJ Sma ambaye yeye ndio anasababisha katika 1 and 2 pale, japo leo atakuwa akiongea zaidi. Lakini bahati nzuri ni kwamba leo pia tuna mgeni ambaye tutazungumza naye na atatia maneno katika HojaMezani, Belle 9. Karibu sana bro.
Asante, asante, nashukuru sana.
Au sio? So leo HojaMezani ambayo tunaanza nayo kuzungumza ni kuhusiana na picha za Ben Pol.
Yeah.
Zimezua gumzo sana na jamaa alifuta picha zingine zote akaweka ile picha ambayo imezua utata kutokana na jinsi ambavyo ilivyo.
Yeah.
Amekaa kwenye kiti, amegeuka nyuma hivi, lakini anaonekana kama alikuwa hajavaa nguo pale.
Ndio.
Hivi amevaa kweli hata boxer pale kweli au?
Kiukweli kwa picha ambavyo inaonekana kama hakuwa amevaa, lakini kwa uelewa wangu mdogo wa pictures ambavyo zinakuwa, inawezekana pia kuna editing imefanyika pale kuanzia kwenye kiuno kwenda chini, na inawezekana pia alipiga picha na boxer kabisa.
Yeah. Yeah. Okay.
Mimi naweza kuamini hivyo, lakini picha ambavyo imeletwa vile.
Au sio?
Yeah.
Tutarudi kwako Belle baadaye. Nataka nianze na Dini wewe. Umezungumza na mkurugenzi mtendaji wa BASATA ambaye amesema watamkalisha kidogo Belle kuweza, Ben Pol kuweza kuzungumza hilo swala.
Godfrey Ngoi.
Wewe kama mwandishi na mtangazaji vile vile, mtazamo wako binafsi baada ya kuona zile picha ulichukuliaje?
Actually mimi nilihisi kwamba kuna mchezo ambao umefanyika. Kwa maana kwamba sasa hivi kuna ile style kwamba mtu ana hack account yako na nini. Kwa mara ya kwanza kabisa nilivyoona ile picha ni mara moja nikahisi vile. Kwa sababu Belle 9, I mean Ben Pol tangia nimeanza kumfahamu kipindi kile, yani ni mtu ambaye sio wa kufanya vile ambavyo amefanya. Na nilishawahi kuongea naye before. Akasema kama yeye ni mziki wake, kama mziki wake anakuwa ni anatoa kwa sababu anaamini mziki wake ni mzuri, kwa maana kwamba hatakuja kutoa na kiki wala nini. So nilivyoona kitu kama kile, yani nikahisi kwamba labda kuna mtu, kuna kitu ambacho amemchezea, na sio kwamba mwenyewe amekaa akaposti zile picha. Na ndio kitu ambacho mpaka sasa hivi naamini ndani ya kichwa changu.
Kwa mimi kama Ben Pol ndo alipost ile picha, nahisi kama kuna mtu amefanya mchezo.
Yaani nahisi kabisa ni kama sio yeye. Sijui kwa nini naamini. Yaani nahisi kama sio yeye mpaka leo. Labda siku ambayo nitaongea naye.
Okay.
Yeah.
Sasha, vipi wewe unadhani ni sahihi kwa Ben Pol kufanya kitu kama hicho, ama ulichukuliaje picha zake?
Okay, kwa mara ya kwanza niliingia kwenye account, okay, nikakuta ameweka picha moja afu nyingine amezitoa. Sikuelewa kwa mara moja. Nikasema what's going on? Okay, tumtafute Ben Pol. No, ngoja tuangalie kesho ataweka nini tena. Sawa. Lakini kwa msanii ni kawaida. Kwa sasa hivi tushaweka kitu kimoja kwamba wasanii wanataka kiki, wanataka kutrend, okay? Kwa hiyo leo anaweza akaweka picha amepiga na mtu fulani, kesho na mtu fulani, watu wamzungumzie tu. Ujue akishafanya kitu kama hicho, kesho anatoa ngoma au hivyo yani.
Okay.
So nikaona naye Ben Pol amefanya hivyo kutaka attention ya watu. Yes.
Okay. D-Mike, umepita pita kuona blogs zimeandikaje na nini, wewe pia bila shaka umeandika labda sehemu na vitu kama hivyo. Reaction unaionaje? Watu wanazungumziaje? Na wewe pia utupe maoni yako.
Kiukweli kabisa kwa wasanii kwa sasa hivi, kizazi cha sasa hivi, nafikiri hata Kanye West kuna kipindi alifuta picha zake zote alifuta account yake kwa ujumla, alifuta Instagram akafuta na Twitter, kitu ambacho kilitengeneza tension, watu wakataka kujua Kanye anataka kufanya nini. Ndio kitu ambacho pia kilikuja kwenye akili yangu nilivyoona Ben Pol kaondoa picha kwanza, alafu kaweka picha ambayo kiukweli ilizua maswali. Hata mimi mwenyewe nikasema, yani Ben Pol ana uwezo kuwa na ujasiri wa kufanya kitu kama hiki. Yani kitu cha kwanza ni kwamba Ben Pol alienda kabisa akatoa hizo nguo, akasimama mbele ya kamera, yani akapakwa mafuta, watu wakatulia vizuri.
Akapakwa mafuta.
Ben Pol akamwambia hivi hatujapenda, hebu geuka hivi tupige, unajua. Wakatafuta post tofauti tofauti mpaka wakapata ile ambayo aliposti Ben Pol. Lakini kikubwa nikafikiri kwamba Ben Pol anafikiria nini aliko, kwa sababu hajatutaarifu kwamba account imehakiwa. So story na account kuhakiwa tumeiondoa.
Yeah.
Kwa hiyo hakuna kitu chochote ambacho kinahusiana ni yeye mwenyewe.
Ni yeye huyo.
Hilo moja. Lakini la pili, kwa sababu Ben Pol ni msanii mkubwa wa Tanzania. Kwa hiyo ingetokea jambo la kwamba account imehakiwa, angekuwa faster kutuambia hey guys, chochote ambacho mtakiona kwenye account sio mimi.
Sio mimi.
Lakini kitendo cha kuona picha hakuna, imepost picha moja alafu kimya.
Nikajua Ben Pol ndo anajua anafanya nini.
Okay.
Swali la kwanza. Swali la pili likaja tena kwamba anataka kufanya nini, mbona nguo hakuna hapa? Swali likaja kwamba ameamua kuwa video king, yani hatujui Ben Pol ameamua kufanya nini.
Okay.
Lakini pia nikasema okay, ngoja tusubiri Ben Pol atatuletea nini. Ngoja tusubiri. Siku iliyofuata nafikiri uliandika katika actually.
Yeah.
Siku iliyofuata nikaona ameweka picha nyingine ambayo ina maudhui yale yale kama ya picha ambayo niliona kipindi ambacho kimepita, nikajua okay, Ben Pol anajua anafanya nini. Basi maswali yakazuka, Ben Pol ametupia picha za utupu mtandaoni. Hata mimi nikabaki na nasema hivi, hakuna jinsi ambavyo ningeweza kutetea picha zile kwamba si za utupu.
Yeah.
Hakuna jinsi ambavyo ningeweza kutetea, lakini nikafikiri Ben Pol anajua anafanya nini. Baadaye akaweka kwamba ni kama kuna namba 3 kwenye muonekano wa ile picha katika kifua chake. Kwa hiyo ikamaanisha kwamba kama tunafaa kuhesabu kitu fulani kwamba ndani ya muda
Countdown yenyewe ilitakuwa ishe leo au
actually leo nilikuwa tunafaa kujua nini ambacho Ben Pol
Lakini leo
hamna kitu.
anakitoa
haijaisha bado.
Haijaisha.
Haijaisha bado leo.
mpaka usiku.
Labda mpaka usiku ndo tutajua kitu gani
Okay.
Basi bana, sasa Ben Pol, sisi bado tuna maswali kwa sababu hatujajua wewe ambacho unataka kukifanya.
ambacho kinaweza kikatokea.
Tungeomba umetusimamisha, tumeweza kuzungumza, tumediscuss hiki kwa sababu ya mpaka sasa hivi amekaa kimya, ndio maana tumeweza kukaa na mkubwa tukaweza kujua kitu gani ambacho Ben Pol anataka kukifanya.
Yeah.
Lakini pia mimi naweza nikawa na majibu yangu, lakini pia Belle 9 ana ya kwake, labda pengine kwa hicho tu.
Yeah. Ben Pol na kuna type ya wasanii hapa Tanzania ambao kuna mambo wakifanya huamini kama ni wao. Ndio maana hata Ben Pol umejiuliza, akiwepo pia Belle. Belle, Ben Pol ni mwana, mshakuwa naye mna hang nini sana eh?
Yeah, mshikaji sana, mshikaji sana, yeah.
Ulipoona ile picha ulifikiria nini?
Kwangu mimi haraka haraka kwanza mimi niliambiwa, sikuwa niko kwenye I mean, mtandao, nilipigiwa simu kabisa na washikaji. Bwana Ben Pol anafanya vitu gani tena? Nikamwambia kuna kitu gani? Yaani hata kama ndo kiki sio hivyo, hebu unajua mambo kama hayo.
Yeah.
Basi nikawasha data nikaangalia, kwanza nikasubiri kwa sababu nilitegemea baada ya picha kuna kitu kitakuja, ndio attention yangu ambavyo ilikuwa.
Okay.
Lakini nikaona kimya. Basi mimi nikaichukulia positive kwa sababu attention imekuwa kazi sana kuipata sasa hivi. Kwa hiyo mimi nikaichukua hivyo kwamba labda anataka attention, unajua.
Oh.
Yeah. Lakini sasa mpaka sasa hivi sijajua ni attention kwa sababu gani.
Okay. Okay.
Yeah.
So reality ni kwamba kwa namna ambavyo mziki umefika, wasanii wako tayari kujilipua kwa kiasi hicho ili mradi tu waandikwe na wazungumziwe, kwamba kufanya kazi kwa kutegemea mziki peke yake katika mazingira ya leo sio rahisi, sio?
Hiyo ni kwa wasanii ambao wana imani hiyo. Yeah, kwa wasanii ambao wana imani hiyo ni sawa, lakini kwangu mimi sio sawa kwa sababu mimi naamini katika mziki ambao nimeshaufanya, lakini pia naamini katika mziki ambao nimeufanya na bado sijautoa. Naamini ni mziki ambao una nafasi yake bila kicks, bila stories, bila kitu chochote.
Okay.
Yeah, kwangu mimi sioni mbaya kwa wanaoamini, lakini mimi bado hiyo haija click kwenye kichwa changu.
Oh.
Yeah.
DJ Smart, pia tusikie maoni yako. Kwa maisha yako mengi sana hizi ngoma za kina Belle, kina Ben Pol, kina nani unazicheza kila siku, na bila shaka Ben Pol unamfahamu vyema pia.
Yes.
Wewe ulivyoona zile picha, kitu gani cha kwanza kiliingia akilini?
Kwanza kabla sijajibu, kuna kitu kimoja ambacho ameongea Belle 9. Akasema kwa sasa hivi kupata attention ni ngumu sana. So nadhani na ukiangalia ni ukweli kwa sababu wasanii ndo wanasiasa ndo wanakiki sana sasa hivi kushinda. So nadhani wasanii wametafuta njia mbadala ya kuattract ile attention tena kurudi kwao.
Okay.
Yeah, kwa upande. Ila mimi kusema kweli sijashangaa kwa sababu mimi yani ukiacha na DJ nimefanya kwa sababu ya mapenzi ya mziki, which means nafuatilia sana mziki. Sishangai kufikia hapa kwa sababu unajua kuna kitu wanaita joining the dots. Kuna vitu ambavyo huwa vina trend. Na nikirudi nyuma kidogo, kwa sababu hii industry ya mziki huwa ina watu ambao wako behind the scene ndo wanaipeleka wao behind the scene. Wanataka kwamba mziki uende hivi, uende hivi. Ukiangalia tukirudi nyuma kidogo tu hapa, kama ambaye mtu ambaye ana trend kama anavyo trend sasa hivi nani Kenya ni Khaligraph Jones ambaye amejibleach. Umeona? Kajibleach. Kabla yake kidogo ukirudi nyuma kidogo, kuna msanii ambaye alipitia vitu kama hivyo ambaye ni Vybz Kartel Mjamaika mpaka akafungiwa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo vina trend ndo vinaingia sasa kwetu huku. Na hizo picha za ukiangalia kama za Ben Pol, mimi sijashangaa kwa sababu zilianza picha za wasanii ambao wanapiga wakiwa wajawazito, almost naked. Ya karibu zaidi ilikuwa ni ya nani, Lina ndio ilikuwa recent.
Lina.
Kabla ya pale kuna Hamisa Mobetto. Kabla ya pale kuna katikati pale kuna Auntie Ezekiel, kuna Zari, umeona? Kwa hiyo ni vitu ambavyo ukijoin the dots unaviona. Kwa hiyo sikushangaa. Na nadhani kwamba very soon kibongobongo pia tutaona mtu ambaye amejibleach. Sishangai.
Oh.
Yes. So kwenye trend ya nani, whatever is trending sio kitu cha ajabu. Lakini sasa tunarudi kwenye issue kwamba is it right? No, it's not right.
It's not right.
It's not right.
Oh.
Yani kuna trending, whatever is trending na mavazi and everything. Kama sasa hivi tu what's trending kwamba wanawake hawavai chupi.
Yeah.
That's what's trending yani. Na najulikana ukiangalia kwenye awards and everything, yani hawavai chupi wala sidiria. That's what's trending. Hata kibongo bongo ishaingia. So kuna vitu ambavyo kama unavifuatilia you know where we are heading to.
Okay.
Unaona?
Sorry, hivi hiyo imeanzia kibongobongo ama imeanzia nje? Maana kama ya wanawake kutovaa nani?
Ipi? Ah,
Nguo ya ndani.
Kama imeanzia bongo hivi.
imeanzia nje.
Kama imeanzia bongo.
Au mi?
Imeanzia nje, sema sisi wabongo waga mi wanaita kama trash.
Eh?
Yeah.
Whatever ina trend huko. Siku hizi kuna masikukuu ambayo hata tulikuwa tuyajui, siku hizi tumeletewa tumeyakubali kubali tu.
Yeah.
Kuna trend ambazo zimekuja siku hizi zilikuwa ambazo sio sawa, lakini since it's trending there na sisi tumekubali.
Yeah.
So whatever is trending there, so ndio hicho, lakini it's not right. Kuna msanii ambaye kama huyu Ben Pol na kuongelea kwenye hilo nimefuatilia fuatilia baadhi ya watu, Bidaze na unfollow.
Ah?
Yes, kasema siwezi, leo nilikuwa nasikiza XXL.
Oh.
Wamesema siwezi nikakaa na muangalia nyuma ya mwanaume mwenzangu. Yes, yaona. Hapo kuna watu walikuwa na joke sasa tunamtafuta huyo aliyempaka mafuta Ben Pol. Umeona eh?
Kwa kweli hata mimi mafuta yalinisikitisha kidogo.
Kwa nini?
Maki hebu fikiria kwa sababu
Why?
Yaani nimejaribu kuimagine kwamba unajua tumezoea kawaida ukitoa mzazi wakati uko mdogo, maybe girlfriend wako anaweza akakupaka mafuta.